Wa timu hiyo. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Mtasomewa na Michiku Lweno. Habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete ameitaka Tume ya Mipango kuhakikisha inaandaa mipango madhubuti ya kuhakikisha ukuaji wa uchumi unaenda sambamba na ukuaji wa kipato cha mwananchi wa kawaida. Mwandishi wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Kikwete amesema hayo alipokuwa akizungumza na baadhi ya viongozi wa Tume ya Mipango pamoja na watu mbalimbali waliofika Ikulu kushuhudia kiapo cha naibu katibu mtendaji wa tume hiyo Dr. Longinus Kiaruzi.
Pale inachotakiwa sasa ni ile wanaita sites and services to develop the infrastructure, develop the lands, the roads, the water, the electricity and so on, kuzifikisha pale. Baada ya hapo inabakia kugawa zile plots of land. Anakuja investor Somji and Sons Limited, anasema yeye anataka pale eka 5, ambayo kufanya eka 5 hizi hapa, na wala haina tabu. Ukishamkatia eka zake 5, unatoa value yako ya kudevelop that piece of land, anakulipa. Baada ya muda, all that you have invested in developing that land will have come back. Unakwenda kudevelop EPZ ya Kilimanjaro.
Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kula kiapo, Dr. Kiaruzi amekiri ukuaji wa uchumi ambao humnufaishi moja kwa moja mwananchi. Akasema jambo kubwa ni kuwekeza katika eneo ambalo watu wengi zaidi wanaweza kunufaika.
Ni kufanya uchambuzi na kuona ni maeneo gani ambayo mkiweka nguvu zaidi watashiriki wengi ambao hali zao sio umaskini wao bado ni mkubwa au nini, Na je, wakishiriki watanufaika kwa namna gani?
Naye mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Mipango Dr. Philip Mpango amesema sasa hapo katika mkakati wa kuandaa mpango wa muda mrefu wa miaka 15 wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati.
Tunaandaa mpango wa muda mrefu wa miaka 15 ambao sasa unaunga pamoja ile dira na huu mpango wa miaka 5. Kwa hiyo tunatarajia kwamba pengine mwezi ujao tutaanza taratibu za kiserikali za kupitia huo mpango ili uridhiwe rasmi.
Nikiripoti kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amewateua wakuu wa mikoa wapya. Taarifa ya Ikulu imesema uteuzi huo umeanza tarehe 15 na kuapishwa ni tarehe 21 Ikulu jijini Dar es Salaam. Walioteuliwa ni Dr. Rajabu Mtumwa Rutengwe ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Kabla ya hapo alikuwa mkuu wa wilaya Mpanda. Ndugu Mgalula Saidi Mgalula ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Kabla ya hapo ndugu Mgalula alikuwa mkuu wa wilaya ya Lindi. Ndugu Pascal Kulwa Mabiti ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya hapo ndugu Mabiti alikuwa mkuu wa wilaya ya Singida. Na Kapteni Asiri Msangi ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Kabla ya hapo Kapteni Msangi alikuwa mkuu wa wilaya ya Iringa. Wabunge makada wa Chama cha Mapinduzi wamewataka wananchi wa jimbo la Arumeru Mashariki kuhakikisha serikali iliyoko madarakani inawaletea maendeleo kwa kumchagua mbunge wa chama hicho ambaye itakuwa rahisi kumsimamia kupitia umoja wao na umoja wa bunge wa CCM mkoa wa Arusha. Mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti.
Wabunge hao wakiongozwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka wa Simanjiro wametoa kauli hiyo katika mikutano ya kumnadi mgombea wa CCM Bwana Sioi Solomon Sumari katika mikutano iliyofanyika katika vijiji vya Shambarai Bulka, msitu wa Mbogo na Mbuguni vilivyoko katika kata ya Mbuguni. Mheshimiwa Ole Sendeka ambaye ndiye mratibu wa kampeni ya chama hicho katika kata ya Mbuguni amepanda jukwaani pamoja na Waheshimiwa Suleiman Said Jafu wa Kisarawe, Michael Lekule Laiza wa Longido na Livingstone Lusinde wa Mtera.
Yale yote ambayo mtataka Sioi aende kusema bungeni, mtaniambia kwa muda nitakao kuwekwa hapa. Nitaunganisha nguvu za Sioi na za kwangu na za wabunge wengine, tutaitetea Arumeru Mashariki, na hasa ukizingatia kwamba serikali iliyoko ni yetu na wabunge walio wengi ni wetu, na sisi tunakwenda kumlilia baba ambaye ni baba mzazi, wala sio baba wa kambo wala wa kufikia. Kwa hiyo nataka niwaambie tutasikilizwa kwa uzito unaostahili.
Naye mgombea wa CCM katika uchaguzi huo Bwana Sioi Solomon Sumari amesema kwamba ameingia katika kinyang'anyiro hicho Huku akifahamu fika matatizo yote ya wananchi.
Mambo ni mengi, changamoto ni nyingi tunazifahamu. Baadhi tulizonazo hapa, kuna ishu ya soko, nafahamu limesogezwa mbali kidogo, limekwenda kilomita 8. Kuna tatizo ambalo lilikuwa la muda mrefu la maji, tunalifahamu kwa kata nzima ya Mbuguni. Mnafahamu kuna shule 6 ambazo zimejengwa, bado zina changamoto ya kupata maboresho na walimu.
Kwa upande wake, mkuu wa kampeni za CCM katika uchaguzi huo Bwana Mwigulu Nchemba amewataka wananchi wa jimbo hilo kuwa makini kwa kuchagua mbunge makini kutoka chama makini.
Sio anayeweza kutukana, sio anayeweza kuropoka. Tunatuma mtu anayeweza kusikiliza. Lakini pia ni kweli kuna matatizo, lakini mwenye kutatua ni serikali hii na chama chake na mgombea wake. Nilisema na wakati hivi, kati ya binadamu na jogoo nani wa kwanza kuamka?
Nikiripoti kutoka Mbuguni katika wilaya ya Arumeru, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Mgombea ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki kupitia Chadema Bwana Joshua Nassari katika kampeni zake za kusaka kura ametembelea hospitali ya Nkwaranga ambayo alizaliwa na kuwafariji wagonjwa na kituo cha watoto yatima kabla ya kuendelea na mikutano yake ya hadhara. Mwandishi wetu anayo taarifa zaidi.
Mgombea huyo amesema huduma za afya na elimu itakuwa kipaumbele chake cha kwanza endapo watampa ridhaa, ambapo akihutubia katika mikutano mbalimbali ya hadhara baada ya kutoka hospitalini hapo, amesema rasilimali zilizopo katika jimbo hilo zikisimamiwa vizuri, wananchi wataondokana na umaskini unaowakabili.
Rais wetu anakuwa ombaomba, saidia baba, saidia baba. Ni unaomba nini? Unaomba neti za mbu wakati una madini? Ndio sababu leo kuna ndege inaruka Mererani imebeba Tanzanite, inakutana na ndege nyingine angani eti imebeba neti za mbu. Hatuhitaji neti za mbu, tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji ardhi.
Dr. Julius Moleli ni mganga mkuu wa hospitali hiyo ambaye amesema changamoto wanayokabiliana nayo ni umaskini, ambapo asilimia kubwa ya wagonjwa wanaopata huduma katika hospitali hiyo hawana uwezo wa kulipia gharama, hivyo wanalazimika kuwatibu bure.
Tunapokea wagonjwa ambao kwa mfano wanapata ajali, mtu anakuja ni kijana hana hela. Tunapokea wazee hawezi kulipa, alafu gharama pia za utendaji, mfano madawa.
Chama cha Sauti ya Umma ambacho kimesimamisha mgombea katika jimbo hilo kimetishia kumshinikiza msajili wa vyama vya siasa hapa nchini ajiuzulu endapo hatasimamia sheria ya gharama za uchaguzi, huku mgombea ubunge wake akijigamba kuwa ataibuka na ushindi, kwani ni mgombea pekee anayefahamu matatizo ya Arumeru Mashariki.
Chama kimesaini maadili ya uchaguzi na serikali imepanga gharama za uchaguzi kwa kila jimbo. Majimbo ya Tanzania ni matano. Kuna jimbo la milioni 40, jimbo la milioni 50, jimbo la milioni 60, jimbo la milioni 70, the maximum la juu milioni 80 kama jimbo la Igunga. Jimbo letu la hapa ni milioni 50.
Ninaweza kabisa kuondoa baadhi ya kero zilizokuwepo katika jimbo hili la Arumeru Mashariki, kwa sababu ninalifahamu kijiografia. Lakini pamoja na hayo yote, lengo letu kubwa sisi ilikuwa ni kugombea au kuhakikisha kabisa jimbo hili linachukuliwa.
Katika hatua nyingine, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetupilia mbali rufaa ya pingamizi iliyowekwa na Chadema dhidi ya mgombea wa CCM Bwana Sioi Sumari iliyokuwa inadai kuwa sio raia wa Tanzania bali ni mzaliwa wa Kenya, huku akitolea ufafanuzi juu ya waliopoteza kadi za kupigia kura tumia fomu namba 17 kuwa hawataruhusiwa. Kutoka Arumeru Mashariki mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.